Lakini angalizo kwa mteja mwenyewe, nataka kumwambia awe, ukipeleka kitu kwa fundi uwe una subira. Na wateja wengi hawajui hii kazi ni kama vile mtu umepeleka mgonjwa hospitalini. Yaani unaweza ukaenda unatembea wakakurudisha wamekubeba, yaani ushakufa. Tuulizane wateja, nyinyi kama nyinyi wateja. Leo hii mteja umeleta kitu kwa fundi, kitu kimeshindikana na umenunua spare na spare zimekufa, labda zimekufa mbele yako. Kwa nini mdai fundi hizo spare? Naitwa Fundi Ndevu, napatikana stendi ya zamani, stendi ya zamani ndani hapa, mlango wa kuingia stendi ya zamani ndio nakopatikana hapa.
Sawa, Fundi Ndevu anajishughulisha na nini?
Fundi Ndevu anajishughulisha kutengeneza vitu vya umeme, yani kifupi ni electronic. Vitu vyote vinavyotumia umeme, hasa TV, redio, pasi, vitu vyote vinavyotumia umeme Fundi Ndevu anahusika kutengeneza kwa asilimia kubwa.
Sawa, kwa mpaka sasa una uzoefu wa muda gani kwenye hii kazi?
Mpaka sasa hivi na uzoefu wa muda kidogo, kwa maximum nadhani kama miaka 25 30 mpaka dakika hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na uzoefu wa miaka zaidi ya 30
Ni kazi.
ndani ya kazi hii ya ufundi.
Sawa.
Naam, naam.
Kwenye uzoefu lazima kuwepo kuna changamoto kibao ambazo unakabiliana nazo na unakumbana nazo.
Ndio, ndio.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Okay. Changamoto ziko nyingi sana. Nyingi sana. Kwa kawaida unakuta hasa tunataka changamoto ziko kuhusu wateja. Yaani mteja anaweza akaleta mali hapa, labda ilikuwa ina nafuu kidogo. Na katika matengenezo yako pale mwisho wa siku inafikia hatua baada ya kupona ikafa kabisa. Sasa mwisho wa siku mteja anakuja anaanza kulalamika, bwana naomba unirudishie jinsi ilivyokuwa. Na wateja wengi hawajui hii kazi ni kama vile mtu umepeleka mgonjwa hospitalini. Yaani unaweza ukaenda unatembea wakakurudisha wamekubeba, yaani ushakufa. Kwa hiyo hata hapa mteja anaweza akaleta mali ina afadhali kidogo, lakini ikafika hapa ikafa kabisa.
Sawa.
Na pesa ametoa. Na kuna asilimia nyingine unakuta labda mteja amekupa na pesa ya spare, na ukanunua spare ukafunga kwenye kile kifaa, zile spare zikaungua muda huo huo. Lakini mwisho wa siku mteja anakuambia, bwana mimi sasa kama imeshindikana naomba unirudishie pesa yangu, nirudishie na mali yangu jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ni changamoto, tunapata shida sana mafundi. Na mwisho wa siku ukishindwa kufanya hivyo, ina maana mara amekupeleka polisi, mara kuna 1 2 3, mwisho wa siku mnaenda kushtakiana na mambo yanakuwa yako mengi. Lakini wateja wanatakiwa tuelewe. Yaani unapoleta kitu kwa fundi kwamba usitegemee asilimia zote kitapona. Kuna wakati kinaweza kikafa kabisa au kisirudi katika hali kilichokuwa nacho. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi ni hivyo ndugu yangu.
Okay, sawa. Hizo ni changamoto za mambo ya wateja nini, na changamoto za kiofisi kama ofisi labda.
Changamoto za kiofisi ziko nyingi, lakini nitaongea chache kidogo. Mimi nadhani kipindi cha nyuma walikuja, tulipata taarifa kutoka halmashauri. Halmashauri walituambia kwamba bwana, vijana wajasiriamali waje, kuna fedha za mama zimetoka. Pesa ziko nyingi sana na wala hazina shida. Njoni muandikishe. Tukakwenda kuandikisha ofisi ya kijiji, tukapewa muda, tukaambiwa bwana kesho mrudi. Tulivyorudi mara ya pili wakatuambia bwana tutawapa control number muende mkalipie 20,000. Baada ya kulipa 20,000 ina maana watakuja benki kuangalia sehemu mnazofanyia kazi. Lakini matokeo yake tumetembea sana kuhusu swala lile pesa, tumeandika kila kitu lakini imeshindikana. Sasa hatujajua shida ni nini, lakini vile vile halmashauri wangetuambia kama kuna mikopo inatoka kwa baadhi ya watu ili tujue. Kwa mfano labda mtu mwenye biashara fulani ndo apate mkopo, mwenye biashara fulani ndo apate mkopo. Kuna wengine mkopo leo mpaka leo imeshindikana. Kwa mfano leo hii mimi labda nahitaji labda ofisi yangu kama hii hapa, nahitaji ninunue labda spare. Sawa? Nanunua spare ili niuze hapa jirani kwa ofisi yangu mimi kama mimi. Lakini unakuta ile pesa inashindikana kutoka. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uamue kwamba utafute pesa yako wewe mwenyewe ili ujaze ofisi yako na ofisi yako iendelee kufanya kazi. Lakini ukisema utafute pesa sehemu nyingine inakuwa ni mtihani sana, kwa hasa halmashauri. Halmashauri ndio watuwezeshe sisi kama sisi wenye viwango vya chini kidogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu sisi ni wajasiriamali. Sisi hatuuzi vitu, ila sisi tunatengeneza vitu tu. Umeona? Kwa hiyo wanatakiwa tusaidie kuhusu hilo, kuhusu swala la kama pesa zinapatikana, watukopeshe tufanye biashara, tufanye hizi miradi midogo midogo ili tuendelee kama kawaida. Nadhani hilo tu ndugu mtangazaji.
Sasa umegusia kwenye swala la upatikanaji wa vifaa.
Naam.
Kwa upande wa Itigi hapa, swala la upatikanaji wa vifaa upoje?
Ndiyo, ndio. Aha, okay. Hapa Itigi upatikanaji wa vifaa ni kwa hali ya chini sana. Maanake sisi hapa sasa hivi Ukitaka kuagiza vifaa labda uagize Singida au Dodoma. Na ukiagiza Dodoma, kwa sababu mpaka vifike hapa vina gharama yake. Kwa hiyo hapa Itigi bado hata wale watu wenye maduka makubwa bado hawajaleta vifaa kwa ajili ya kulipia kwa ajili ya kazi zetu. Ni wachache sana. Baadhi labda wameleta vifaa vya simu, labda vioo, navyo vimeletwa ni vichache sana. Lakini asilimia kubwa ya vifaa kama TV, spare za TV, labda tufanye socket, tufanye vioo, umeona, tufanye adapter hizi zinapatikana kidogo, lakini vioo, socket ni ngumu sana mpaka uagize. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana. Tunashindwa kuvipata kwa muda mwafaka. Ndio maana hata leo hii mteja anaweza kuletea mali, labda anaweza kuletea kifaa chake. Bana, hichi kifaa naomba unitengenezee. Ukaanza kutafuta spare karibia hata wiki zima. Spare zimekuwa ni mtihani sana, zinatupa shida sana spare kwa Itigi hii. Ni kweli. Kwa sababu hizi kazi zetu sisi zimeshatupa shida sana. Mwisho wa siku tumeshaita majina mengi sana. Tapeli, muhuni, mharibifu, sio wewe sio fundi. Lakini hii kazi ni kama kazi zingine. Hii kazi inatusaidia sisi, inalisha familia zetu, tunasomesha, tuna kila kitu, tuna wazazi wetu tunawalea kuhusu hii kazi. Lakini leo hii mtu anapokuja hapa, kwa sababu kwanza mteja yenyewe atakaye tambue hili swala kwamba unapo ikitokea kutokea, fundi usimuite majina hayo. Muite majina ya kawaida tu kwa sababu limetokea. Vifaa vinakufa, haviponi, vinakufa, muda mwingine vinakufa, zinabakia scraper. Lakini asilimia chache sana waelewa wateja. Bana, limetokea hivi, basi kama limetokea hivi mnaongea na kuisha. Lakini ni hivyo tu ndugu yangu.
Okay, sawa. Kwa vijana sasa ambao wanaingia kwenye kazi kama hizi, wengine hawajapitia sehemu yote ya ufundi, ni ujanja ujanja tu, unawashauri nini ili waweze kuwa mafundi wabobevu na wadumu kwenye game kama ambavyo wewe karibu miaka 20 na kitu upo kwenye hii kazi?
Mimi nataka niwaambie vijana, kama kuna kijana anahitaji kuingia kwenye kazi hii, kwanza atengeneze uaminifu na watu. Hilo la kwanza. La pili, ajifunze. Usifikie hatua tu kwamba umeshaingia kuchokonoa simu mara moja mara mbili ukaonekana fundi, kwa sababu hivi vitu vinahitaji taaluma zaidi. Achana na kwamba mtu anakuja unamfungia kioo, unamfungia hichi, unaonekana umeshakuwa fundi. Inahitajika taaluma ya ndani zaidi. Kwa hiyo kama kuna kijana yeyote anayehitaji kufanya hii shughuli, kwanza atafute mafundi, kwa sababu hapa Itigi kuna mafundi ambao wako vizuri, wana muda mrefu. Yuko bwana mmoja anaitwa bwana Dokta, yuko mmoja anaitwa Fundi Shabani, yuko bwana mmoja anaitwa bwana Lamek. Lamek anadili sana na mambo ya simu. Simu anadili sana. Kwa hiyo wako mafundi ambao ni wabobezi na wako vizuri kuhusu hii kazi. Kwa hiyo kama kuna kijana anahitaji kufanya hii kazi, aende kwanza kwa wale waliobobea, apate darasa zuri ili mwisho wa siku awive. Baada ya kutoka hapa anaweza kwenda kufanya shughuli zake za ufundi. Sisi tunamkaribisha mtu yoyote yule. Na vile vile kwa mfano hata kijana yoyote ambaye anahitaji kujifunza, sisi tunamuita, tunamfundisha, anajifunza, anakuwa yuko vizuri, na mwisho wa siku sisi tunamsaidia. Kama anataka kufungua ofisi, tutamsaidia, atafungua ofisi na ataendelea na maisha mengine. Lakini wajitahidi sana kabla hujafikia hatua ya kufungua ofisi, kwanza kijana jifundishe. Ujifundishe, na sio kujifundisha tu. Mwisho wa siku ujifundishe uonekane umejua, si kwamba tu unafanya mambo juu juu. Ukiona umeshawiva, umekuwa uko vizuri, basi unaruhusiwa kufanya hii kazi. Ni hilo.
Sawa, mna ushirikiano wa namna gani baina ya ninyi mafundi kama mafundi?
Kiukweli mafundi wa Itigi hatuna ushirikiano. Ushirikiano hatuna kwa sababu moja. Unajua leo hii labda mimi natengeneza simu. Simu mimi na labda nafunga simu chaji kwa shilingi 5,000. Lakini kuna fundi anakwenda kufunga simu chaji kwa shilingi 2,000, 3,000. Umeona? Kwa hiyo anakuwa yuko chini sana. Asiwezi kujua material anayatoa wapi yeye kama yeye, lakini mafundi kwanza, mafundi wa Itigi hatuna ule umoja ambao leo hii kuna umoja wa mafundi. Anyway, mafundi tunatakiwa tuwe na kauli moja. Bana, sisi hiki kifaa tutakiuza kwa shilingi kadhaa. Umeona? Hiki kifaa kitakuja kwa mfano leo hii mimi mteja anaweza kaja ofisini kwangu hapa. Mteja bana, mimi nikamwambia kufunga kioo labda cha simu ni shilingi 30,000. Shilingi 30,000 nikiona maana kwamba mteja anaweza akaja kwa shilingi 25,000. Yaani 25 ni kioo au 30 ni kioo, Nafunga kwa shilingi 35,000, lakini mwisho wa siku tukashindwa kwa shilingi 5,000. Anaenda kwa fundi mwingine kule anafungiwa kwa shilingi bei ndogo sana. Fundi anarudisha, labda anamrudisha, anamtengenezea kwa shilingi 3,000 ni faida. Umeona? Kwa hiyo hatuna umoja, mafundi wa Itigi hatuna umoja ule, wala hatuna umoja wa kusema kwamba leo hii tumesimama kwenye sehemu moja sisi mafundi kama mafundi. Mimi nataka niwashauri mafundi wenzangu wa Itigi, Itigi yote na viunga vyake vyote. Mafundi nataka tuonane, tukutane, tuzungumze, tuweke system ya sisi kama sisi, kwa sababu tusijiweke chini sana. Hii ni kazi kama kazi zingine, kama watu walioajiriwa halmashauri, walioajiriwa serikalini, walioajiriwa wapi, na sisi hii ni kazi kama kazi zingine. Tuweke utaratibu sisi kama mafundi, kuna utaratibu, bei itasimama hii kitu, na kama kuna fundi yoyote atakayekiuka hayo masharti, basi tunajua kuna sheria zetu tutazifanya. Kikubwa ni hicho. Location nzuri kabisa kunipata, mimi naitwa Fundi Ndevu, napatikana Itigi. Itigi sehemu moja, ukiingia stendi ya zamani, mlango wa kuingilia stendi napatikana pale, na viunga vyote vya Itigi nzima. Kwa namba ukitaka kunitafuta unanipata kwa 0758 14 45 60. Muda wote napatikana. WhatsApp namba ni hiyo hiyo. Tupeane utaratibu, tuzungumze, na pia kuna ushauri, kushauriana, na si kwamba tu kwa ajili ya wateja, kwa ajili ya mafundi kama mafundi, hata mteja kuna sisi wenyewe hapa tunatoa ushauri, bwana, kifaa gani ndio kitumie na kifaa gani. Hata leo hii ukitaka kununua TV, tuone mafundi tukushauri. Mafundi tukushauri, bwana, unataka ununue kifaa, tumia hiki, hiki kipo kina ubora zaidi, ili mwisho wa siku usipate hasara mteja wetu, kwa sababu sisi mteja ni mfalme. Lakini angalizo kwa mteja mwenyewe, nataka kumwambia awe, ukipeleka kitu kwa fundi uwe una subira. Fundi anapokuambia hiki usubiri, kwa sababu hii kazi sisi hivi vitu hatujatengeneza sisi. Sisi tunaletewa, tunatengeneza, maana sisi tunalipea. Tunalipea tu, na kuna muda tunaweza tukashindwa, na fundi atakapokuambia ameshindwa, elewa ameshindwa. Na swala la kuwa tuulizane wateja, nyinyi kama nyinyi wateja. Leo hii mteja umeleta kitu kwa fundi, kitu kimeshindikana na umenunua spare na spare zimekufa, labda zimekufa mbele yako. Kwa nini umdai fundi hizo spare? Kwamba bana nirudishie pesa yangu na nini na nini. Kwa hiyo ni cha kikubwa inapatikana Itigi, Itigi maeneo ya stendi. Karibuni sana.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.